Alama 6 wakiwa wanaongoza kundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nawazungumzia wawakilishi pekee kutokea Tanzania, Wekundu wa Msimbazi, ambayo wanaiwakilisha nchi vizuri kabisa kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Na mchezo wa kwanza walipata ushindi kule Kongo dhidi ya AS Vita, lakini mchezo wa pili walipata ushindi pia wa goli 1-0 hapa hapa katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Bao pekee la Jose Luis Miquissone Konde Boy ndio liliweza kuinyanyua Simba na kusogea mpaka katika nafasi ya kwanza kwenye hatua hii ya makundi kwenye kundi A, ambapo Wekundu wa Msimbazi wanaongoza kundi wakiwa na alama 6, wakifuatiwa na AS Vita wenye alama 3, wakifuatiwa na Al Ahly wenye alama 3, huku klabu ya El Merreikh ikiwa haina alama yoyote kwa sababu imepoteza michezo yote miwili. Na habari njema ni kwamba hapa mikononi mwangu nina kikosi cha wachezaji 25 ambao wamechaguliwa na kocha kwa ajili ya kusafiri jioni ya leo kuelekea katika mji wa Khartoum huko nchini Sudan kwa ajili ya mchezo mwingine wa raundi ya tatu ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanakwenda kukipiga Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudan. Na kikosi hicho ni Aishi Salim Manula mlinda mlango, Beno Kakolanya mlinda mlango, pamoja na Ali Salim Juma walinda mlango watatu hawa wamehusishwa kwenye kikosi hicho, lakini Shomari Kapombe beki huyu, Joash Onyango, Pascal Wawa, Sagi Sultan, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael Kamagi, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Jose Luis Miquissone ama Wekundu wa Msimbazi wenyewe namuita Konde Boy, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Clatous Chota Chama, Francis Kahata, MK14, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Miraji Athman, Kope Mugalu ama Chris Mugalu, Peter Muduhwa na Tadeo Lwanga, Kennedy Juma pamoja na David Kameta. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 25 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kitasafiri jioni ya leo kwa ajili ya kuelekea katika mji wa Khartoum nchini Sudan katika mchezo wa raundi nyingine ya tatu dhidi ya El Merreikh. Tunafahamu kwamba Simba wameanza na spirit ya tofauti kabisa na wanaongoza kundi kwenye kundi lao gumu pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini klabu ya El Merreikh pia ni mchezo ambao unakwenda kuwa mgumu kwa sababu hawana hata alama moja na wao bado wanahitaji kubaki na kuendelea kusogea mbele zaidi kwenye hatua hii ya makundi. Lakini pia Simba bado wataendeleza umwamba wao, ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, lakini tunafahamu kwamba Simba ilipata mchezo wa kwanza ushindi ugenini, lakini pia ikaja kupata ushindi nyumbani na sasa hizi wanasafiri tena kuelekea Sudan. Je, wataweza kuibuka na alama tatu na kuendelea kukaa kileleni mwa kundi A? Ni kundi gumu, kundi lina mabingwa mara 8 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na wazungumzia Waarabu hawa Al Ahly. Comment yako nini pia mwanamichezo kwenye hili? Unaweza ukaniambia hapo kwa hiki kikosi nilichokutajia hapa. Je, yule Msudani anakwenda kutoka? Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. Wanakuambia panda tukupandishe zaidi.